Merciful Lord, God of heaven and earth, author of all good.
Tupo nyumbani kwa Don la mtaa, Don maarufu sana wanamuita mzee wa Freemason. Huyu jamaa bwana, inasemekana kwamba amejiunga na chama cha Freemason, lakini sisi hatuna uhakika zaidi, lakini maisha yake ni mazuri kupindukia, anasaidia watu wengi, amekuwa trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Tutakwenda kupiga naye interview kuhusiana na issue ambayo yeye, baadhi ya vijana wenzake wanasema yeye ni Freemason. Je, ni kweli ni Freemason? Na tutakwenda kujua mambo mengi kupitia yeye. Tupo nyumbani kwake, aisee, maisha mubashara kabisa, utafikiri anaishi mbinguni. Maisha kama yote. Amekubali kufanya naye interview, yani kupiga naye story mawili matatu kupata kutoka kwake. Bwana, mambo vipi?
Popo.
Bwana, unaitwa Don la mtaa. Kwa nini Don la mtaa? Tukizungumzia Don la mtaa, tunakugusa wewe kabisa. Kwa nini watu wanakuita Don?
Ni watu wanavyoona. Maisha niliyokuwa nayo nyuma, kuna baadhi ya watu wananijua. Kwa hiyo ndio walioweza kufikisha habari hapa kama unavyoweza kuona.
Unaonekana unapenda sifa, ni wewe au ni pesa tu inakubatiza unakuwa na hali fulani ya kujiona kwamba unastahili kuwa Don?
Nafikiri baadhi ya vitu nilivyo navyo kwa sasa, hapo nyuma sikuwa navyo, afu ni kwa muda mfupi. Kwa hiyo kinachopelekea mpaka watu waweze kuongea vitu vingi.
Baadhi ya vijana wa bodaboda nasikia unawapenda sana. Kwa nini unawapenda bodaboda?
Bodaboda ndo kazi niliyoanza nayo. Mimi maisha yangu kidogo yalikuwa ni ya shida. Hata hivyo bodaboda ndo kazi, niseme ndio kazi mama kwangu mimi. Na wapendwa wa bodaboda kwa sababu mimi mwenyewe ni bodaboda.
Yani vizuri, kwa sababu mtu ukikumbuka ulikotoka hustling, kwa ina maana historia yako ya maisha ulianza katika harakati za bodaboda hizi, umeendesha sana.
Bodaboda nimeendesha sana. Nimeendesha sana. Nafikiri kwa karibu miaka 9.
Miaka 9 unapambana.
Kazi ya bodaboda. Na tangu niache sasa hivi unavyoniona, na kama mwaka mmoja na miezi miwili.
Umeacha kazi. Ukiangalia labda maisha ambayo sasa hivi wewe umebadilika kwa kiasi kikubwa sana na maisha ambayo ulikuwa umetoka kwenye bodaboda, ulikuwa na mabesti ambao ni mabodaboda, vipi nao tayari wameshatoka?
Hivi vitu kidogo vinahitaji nafasi. Hivi vitu vinahitaji nafasi. Lakini pia ni kama bahati. Ni kama bahati kwa sababu haikuwa rahisi hapa nilipofika. Ila ni kama bahati, lakini yote kwa yote yanawezekana. Ni namna tu mtu amejipangaje, ameamua vipi. Yaani ninavyosema kuamua na kujipanga simaanishi kifedha. Na maanisha ni kwamba moyoni na mwili wake yupo tayari, amejiandaa kiasi gani. Hicho ndio ninachomaanisha.
Hebu twende sasa tuzungumzie maisha ambayo sasa hivi unaishi, maisha ya kistaa, maisha mazuri ambayo kila kijana au kila mwanadamu anapenda aishi maisha kama wewe. Watu wanasema kwamba wewe ni Freemason, kwamba umejiunga na chama cha Freemason. Hebu ni kweli kuhusiana na hili, na kama kweli ilikuwaje? Tukizungumzia Freemason tunataka tuijue kiundani zaidi.
Wapo sahihi na hawajakosea. Unaiona hii pete? Na unaiona hii huko? Ya kwanza kuipata ilikopo ni hii huko. Hizi ndizo zilizonifikisha mimi hapa nilipo. Na sita sita kweli wapo.
Hebu tu, yani kidogo hapo itabidi review kidogo tuiangalie. Ina maana hizo pete mbili ndio pete ambazo zinaweza kuwapa Freemason mafanikio.
Lakini kuna hatua. Nimekwambia ilianza hii. Unaiona hii? Ikafuata hii huko. Na sikuchukua muda sana, lakini kwangu mimi niliona ni muda mrefu kwa sababu ni miaka mingi nimekaa bila pesa.
Maisha yani mafanikio ukaanza kuyaona toka ulipopata pete ya kwanza na utaratibu ulivyozipata na ilikuwaje?
Hizi pete niseme zinatoka kwa ni kama degree.
Degree ni kama stage yani.
Ndio hii Kama stage, hii ni degree ya kwanza na hii ni degree ya pili. Na unaweza kusogea mpaka ukafika ya nne, lakini ukishafika ya pili kuna vitu ambavyo inatakiwa, kwa sababu mimi kama mimi kabisa kukutana nao wale jamaa baada ya kumiliki pete ya pili, mafanikio ndio nilikuwa nayaona yapo vizuri, lakini baada ya kumiliki
Ulipewa pete
Niliagiziwa,
Yaani pete uliagiziwa wakakutumia kwa njia gani?
walinitumia kwa njia ya gari.
Kwa njia gani?
Lakini ilifungwa na konda alikuwa hajui chochote.
Kama mzigo.
Kama mzee, kama pasi niliagiziwa.
Ehe, ulivovaa ilikuwaje?
Kabla sijavaa nilipewa maelekezo kwa sababu pembeni pale kulikuwa kuna vitu vingine ambavyo itakiwa nipake. Walikuwa wameniwekea wao wenyewe. Baada ya kupaka nikavaa, lakini nilivaa saa 9 ilikuwa usiku. Nilivaa saa 9, basi baada ya hapo ikatakiwa niivue saa 6, baada ya hapo nikamalizia kuivua, nikamalizia kuivaa tena saa 3. Nilivaa saa 9 usiku, saa 6 nilivaa saa 9 usiku, saa 6 mchana nikaivua, saa 3 asubuhi nikaivaa ndio moja kwa moja, na zote zilifanyika kwa mfumo huo. Ila baada ya kufika hii ya pili ndo nilibahatika na mimi nikafika mpaka mahala pakuu niseme.
Hapa kivipi?
Maana nikaweza kuingia Dar es Salaam sasa hapo.
Kwenye nani kanisa lao lile.
Nilifika moja kwa moja mpaka posta pale, nikapokelewa vizuri.
Hapo baada umekaa muda gani toka umeanza umepewa hivyo umekabidhiwa?
Ni miezi 8.
Miezi 8. Na mafanikio tayari ulikuwa tayari mtu ambaye unamiliki kiasi gani yani, au tayari miradi yako ilikuwa ni miradi gani ambayo ulikuwa unaifanya kipindi?
Hapo kwanza kabisa nilienda nikiwa na gari yangu. Nilienda nikiwa na mafanikio makubwa tu. Nilienda nikiwa na gari yangu
Gari gani?
ni Fortuna.
Naona hapo nje kuna gari nyingi. Unafikiri
Gari ya ndoto yangu nikiwa bado mdogo nilikuwa naipenda sana Fortuna. Kwa hiyo gari ya kwanza kununua ilikuwa ni Fortuna. Japokuwa hela zilikuwepo nyingi, nilikuwa natamani ninunue hata gari kadogo dogo. Sababu wakati naendesha magari nilikuwa natamani hata Starlet.
hivi unaweza ukakaa kwenye gari ukaa hujavaa nguo fresh
Kwa hiyo niliweza kupokelewa pale vizuri, nikaingia ndani, kuna process ambazo zilifanyika mle ndani, siwezi kusimulia sana, ila kuna process ambazo zilifanyika na maana ni kama kurasimishwa. Baada ya kurasimishwa nikaja kubaini kumbe pamoja na hivi vyote na huku mtaani ninapojulikana, huku niko sijulikani.
basi.
Kile kitu kilinishangaza sana.
Kwa ina maana kule ukaonekana kama maskini mmoja wa chini sana.
Ndio kweli kaonekana sitambuliki. Jamani mimi na Fortuna nilikotoka. Huko wakawa hawanitambui.
Maisha yalikuweje sasa baada kufika mjengoni na nini na nini? Sasa hasa tujue ulivyopata hiyo pete ya kwanza vipi? Kuna kosi yoyote ambayo ilikuja au wewe ulikuta uli contact nao vipi?
Kwa mimi niseme kwa kipindi kile kwangu mimi ilikuwa ni kiasi, kwangu mimi niseme niliona kama kiasi kikubwa, ila kwa sasa niseme kiasi kilikuwa kidogo sana. Na nilikitoa nikiwa na wasiwasi mwingi kwamba ndafanikiwa au la hasha. Ila moyoni niliweka inawezekana. Kwa hiyo nilijipa moyo, nikafuata maelekezo, nikaweza kuagiziwa mzigo wa kwanza ndio pete hii.
Kwanza.
Kwanza nikaona mafanikio, nimekwambia mafanikio niliweza kuona baada ya wiki moja. Nikaacha pikipiki kuendesha. Kwa hiyo nikaenda baada ya miezi 4 nikabadilisha, nikachukua hii ya pili.
Ya pili.
Ya pili kuenda miezi 8 baada ya kufika ndio nikaweza kuingia Dar es Salaam sasa. Nikapokelewa pale, nikarasimishwa. Sasa na mwaka mmoja na miezi 2. Ila na mafanikio mengi hapa sijakaa nayo, ila vitu vingi vipo. Vitu vingi vipo na kikubwa ni usiri.
Hebu kuna kitu ambacho kinaonesha kwamba kuna maumivu makubwa ambayo mnapata wakati mnaapishwa, kwa sababu tumeona video ambayo unatuonesha hapa, ulikuwa wakati unaapishwa ulikuwa unalalamika sana. Ni kwa nini sasa unakuwa unalalamika sana wakati unaapishwa?
Mimi ile ilikuwa kwangu ni furaha, kwa sababu mimi nikiwa na furaha wakati mdogo nilikuwa naotaga njozi nyingi nyingi sana. Kwa hiyo kwangu wakati naapishwa nilianza kuhisi au naota au naoteshwa hivi ni mimi kweli. Kwa hiyo kile kitu kilinifanya niwe katika muonekano huo na uona wa majonzi. Yaani kama nilikuwa na yani kama nasikitika, kama ulinifuatilia vizuri, kama nilikuwa na muda fulani nilikuwa nacheka, muda fulani kama nataka nilie, kama ulinifuatilia vizuri. Lakini kikubwa kwamba ni kwamba mimi nikishakuwa na furaha kubwa au kitu kimenishangaza, huwaga nakosa mwelekeo. Na maana yake naweza nikawa na furaha, naweza nikalia, naweza nikatabasamu, nikacheka. Yaani nakuwa kama ni mtu aliolewa.
Lakini ile yote ilikuwa ni furaha kubwa, kwa sababu nimekuambia kabla sijafika pale mimi huku nje nilikuwa najulikana sana. Sasa hizi ni mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Lakini baada ya kufika pale sitambuliki. Ndio nikakutana na baadhi ya watu wengine, watu wengi wapo pale, watu wengi siwezi kukutajia.